Wapo watu ambao wameingia kwenye machafuko makubwa, wanahamahama duniani kwa sababu ya maneno ambayo wameongea wanasiasa, lakini wanasiasa wenyewe na hasa wakubwa wanakuwa wako salama. Kwa nini nasema namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hawa wapo viongozi wa kisiasa ndani ya bunge pamoja na nje ya bunge.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sitaki taarifa na wewe.
Taarifa.
Taarifa.
Ni mbunge wa viti maalumu kupitia Chama cha Mapinduzi Lucy Mayenga ambaye amekerwa na tabia ya baadhi ya wabunge wasioiunga mkono serikali kwa kile ambacho serikali inafanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Lucy amesema wabunge hao wameamua kwa makusudi kuipotosha serikali na wananchi wake kwa lengo la kuidhoofisha na kumdhoofisha Rais Samia.
Lakini nilikuwa naomba kutoa angalizo kubwa sana kwa waheshimiwa wabunge. Ipo tabia imezuka kwa baadhi ya wabunge kuleta maneno mengi sana dhidi ya rais na serikali yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivi kwa sababu kuna tabia ya watu, mtu anaweza akasimama. Asilimia kubwa sana hapo bungeni tunaiunga mkono serikali na tunatambua mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiufanya. Lakini bado wapo baadhi ya wabunge wachache ambao wao wanaamua makusudi kabisa kuipotosha serikali, kupotosha wananchi, lakini kwa lengo la kutaka rais wetu aonekane dhaifu, hawezi kusimamia mambo, kuna upigaji. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana katika bunge letu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe angalizo kwa wabunge hawa, tabia hii iweze kuisha na ife mara moja. Na ninaomba niwaambie wabunge wageni ambao mmekuja, ambao hamjui mambo ya humu bungeni, leo hii mnaweza mkaona baadhi ya wabunge wanapita kunong'ona, oh, kuna upigaji hapa, wizara hii na hiki na hiki na hiki. Lakini nataka niwaambie ikifika 2024 hamtaamini kama ndio wao, kwa sababu kila atakayesimama atapongeza serikali.
Kauli hiyo ikamuibua mwenyekiti wa maadili kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika bunge hilo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ndugu Hassan Mtenga, na kusema kwamba kauli iliyotolewa na Lucy haikupaswa kutolewa mbele ya bunge hilo na kwamba taratibu zinamtaka kila mbunge mwenye shida na suala la uongozi wanapaswa kutoa madukuduku yao kwa uongozi husika.
Mbunge mwenzetu aliotoka kuzungumza juu ya wabunge, baadhi ya wabunge kuto kumuunga mkono rais, hichi ni kitu kimoja ni kibaya sana na hakikuwa mahala pake ukizungumza hapa. Lakini kwa namna moja au nyingine, mwenyekiti, rais huyu amemgusa mbunge kila mmoja kwenye jimbo lake, na kwa hali ya kawaida sidhani kama kuna mbunge humu ndani inawezekana akatoka huko nje akamshambulia rais. Haya nayazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho tutasikia magazeti mengi sana yanaandika hii topic. Ambacho kinachokwenda kufanyika sasa kinakwenda kuwachonganisha wabunge na rais wao.
Haikuishia hapo, mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka akaomba mwongozo mbele ya bunge hilo kujua kwamba kama ni kosa kwa mbunge kuikosoa serikali.
Kurejea ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru huo hauwezi kukatizwa au kuhojiwa nje ya bunge. Lakini pia ibara ya 63 ibara ndogo ya pili na ya tatu ambayo inaipa bunge dhamana ya kuisimamia na kuishauri serikali, na kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Lucy Mayenga aliyekuwa akisema wanaopinga hoja za mawaziri wana nia ya kumpinga rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili limempongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, na kila mbunge kwa kumbukumbu nilizo nazo aliyesimama ndani ya bunge hili bila kujali chama chake amesimama na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, kwa kazi nzuri anayefanya. Hata wale wenzetu wa vyama vya upinzani wameonyesha mapenzi ya ghafla na ya dharura kwa chama chetu na kwa rais wetu. Sasa hoja yangu ni kuomba mwongozo kama kwa kutimiza wajibu wa bunge, wa kuishauri na kuisimamia serikali ni kumpinga rais, kwa sababu kazi ya bunge sio kamati ya kushangilia. Kazi ya bunge imepewa dhamana kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali, na kwamba wajibu huo lazima ufanywe na bunge makini unaloliongoza wewe leo na unaloongozwa na Tulia Ackson. Na siku zote tutaendelea kumpongeza rais kwa mambo mazuri anayofanya. Nataka mwongozo wako kama kwa kukosoa mawaziri, kukosoa serikali katika taarifa zake, je, huko ni kumpinga rais?
Mwenyekiti wa bunge akawataka wabunge hao kutumia lugha ya staha na kwamba wabunge wanahusika kutoa ushauri kwa serikali na wala si kuiponda serikali.
Kazi mojawapo kubwa ya bunge ni kuishauri serikali. Kwa hiyo katika kushauri nikasema tuendelee kuzitumia kanuni zetu ambazo zinatupa uhuru wa kutoa maoni, lakini kwa njia na lugha ya staha. Kwa hiyo yale maneno ambayo ameongea Mheshimiwa Lucy, kama kuna watu yamewagusa, maana hakumtaja mtu, wale watu kama kweli wanafanya hivyo waache, lakini si maneno mazuri kuwaambia wabunge kwamba hawamuungi mkono rais au serikali. Lakini ninaamini kabisa taasisi ya bunge kama chombo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunafanya kazi kwa ajili ya kuimarisha nchi yetu na sio rais peke yake. Kwa hiyo kama kuna mtu ana fundo ndani ya roho yake abaki nalo peke yake, asituumizie nchi yetu.
Asia Gamba, Mwanzo TV.